Tuombe. Baba yetu Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu, wakati wa maana, wakati wa neno lako. Nibariki, bariki wasikilizaji watakaopokea neno hili, wapate nguvu na akili njema. Bariki maisha ya serikali yetu, rais wetu mpendwa, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu wake Dr. Isdori Philip Mpango, watumishi wako hao, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim pamoja na Rais wa Zanzibar. Neema iwe kwa wote hao, naibu waziri mkuu na wengine wote ambao wana madaraka katika taifa letu. Wape akili njema, afya njema, busara, amani, hekima na haki. Tubariki sisi sote tunaonena neno lako. Tubariki na mimi sasa katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Neno letu la leo linaitwa matendo mema. Matendo mema ndio somo letu la leo. Katika waraka wa Yakobo mtume mlango wa 2 mstari wa 14 hadi 22 anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, nenda zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asimpe mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani na nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani itendayo kazi pamoja na matendo, imani ilitenda kazi pamoja na matendo, na kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo. Amen. Bwana asifiwe, msikilizaji na rafiki yangu mpendwa. Ni neno muhimu kuangalia pamoja, kwa sababu katika nyakati hizi za mwisho kuna makundi mengi sana yanaonyesha ufuasi. Wako watu wengi wanaonyesha kwamba wao wameokoka ama wana dini, kwa sababu tunafundisha wote neno la haki kwa juhudi. Muislamu anafundisha, Mkristo anafundisha, waliookoka nao wanafundisha, kila mmoja anafundisha kuishi katika matendo mema. Hii ni kuonyesha kwamba wanadamu wanapenda maisha ya haki. Lakini mimi ninapofanya utafiti naona watu wamebeba neno la Mungu wakiwa mbali kabisa na Mungu. Hii ni tatizo kubwa, kwa sababu ni wajuzi wa neno hili, lakini wajuzi kabisa wa kufundisha, lakini wako mbali kabisa na Mungu, kwa sababu ni wazuri wa kufundisha na ni wabaya katika kuishi. Sasa nikaona niseme na wewe leo kuhusu neno hili. Mtume Yakobo anaangalia jambo hili kwa ustadi, kwa usahihi wa hali ya juu sana. Anasema akianzia mstari wa 14, anasema yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Ni fundisho la kibiblia, lakini nenda katika fundisho hili mpaka ndani ya utendaji wa kazi za maisha haya. Nenda serikalini, nenda katika makampuni, mashirika na hata katika shughuli ambazo watu wanazifanya. Ukweli ni kwamba watu wote wanaongea haki na wanaongea kwa imani sahihi, lakini wanaishi mbali kabisa na hayo wanayosema. Na kwa hiyo wote waongo, kwa sababu ni wazuri wa kuongea hayo, lakini ni wabaya sana kwenye kuyaishi hayo. Ni watu walio na neno la Mungu, lakini ni watu wasio na Mungu. Watu walio na neno la Mungu, lakini ni watu wasio na Mungu. Yale wanayohubiri hawayaishi wala sio sehemu ya maisha yao. Ni wabaya tena hata kuliko wale wasiojua imani. Sasa anasema ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, lakini akaomba msaada kwa mwingine, anamwambia kaote moto, anasema huyo mtu ana imani gani? Na tena imani yake yafaa nini? Basi imani pasipo matendo ni kama mwili usio na roho.
Uhai wa imani ni matendo. Wengi wanashindwa kuyaishi hayo wanayosema, lakini wanatamani sana wawe walimu wa hayo. Penda sana kuwa na juhudi katika kufundisha. Tunafungua maspika, tunafungua mimbari, madhabahu na ibada, tunafundisha kwa bidii hayo matendo mema, lakini hatuyaishi. Na sisi waumini kwa upande wetu tunayapokea hayo mafundisho na tunahudhuria, tunajaa makanisani, misikitini na kwingineko. Lakini je, kule kwenda kanisani hasa kunafaa nini ikiwa maisha ya mtu yanabaki yale yale ya udhalimu, wala haishi katika ile imani, wala hatendi katika ile imani? Sema imani pasipo matendo imekufa, haishi. Kwa nini imekufa? Anasema kama kuna mwenye njaa unamwambia ukaote moto kwa imani, basi imani hii haina kazi, ni kama roho isiyo na mwili. Tena anasema wewe unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, unasema unafanya vizuri, lakini mashetani wanaamini tena kwa hofu, tena kwa kutetemeka. Anasema Ibrahim alihesabiwa haki kwa njia ya matendo, kwa sababu imani inataka matendo, na nimesema hayo mara nyingi. Imani ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza neno la Mungu, ndio unajenga imani. Kwamba imani ni nini? Imani chanzo chake ni nini? Imani ili iwe imani iwe ni nini? Haya, jambo la pili tukasema lazima maombi. Jambo la tatu matendo mema. Matendo mema ni sehemu ya maisha ya binadamu. Kama binadamu hataki matendo mema kwa sababu ya tamaa, sasa hivi hakuna mtu ukipakana naye kwenye mpaka wa shamba atavuka mpaka anakuja na lima eneo lako. Ukimwachia mtoto wako wa shule ukamwambia, bwana unisaidie mtoto wangu wa shule, umfundishe au mpeleke chuoni, au unisaidie mtoto anaenda chuoni, awe kijana awe mtu mwenye familia, yule mtoto akiwa kike ataanza kumsumbua. Hata kama yule mtoto atakuwa tayari, basi atamharibu, atamkatizia masomo. Lakini ulimwamini na hana matendo sasa ya ile imani uliyomwamini, na yeye anakuaminisha. Huyo mtoto uliyemwachia anakuharibia. Kama ni wa kiume atakusumbua, atataka njiani mtoto anunue sijui hiki, mambo ni mengi. Imani ya watu wa Mungu waliookoka, wanaoamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, imani ya watakatifu lazima iwe na matendo. Yale ambayo unafundishwa na unaamini ndilo neno la Mungu kanisani, ukitoka jitahidi kuondoka na faida. Kila mmoja wetu asubuhi anatoka anaenda kufanya kazi. Fanya kazi ngumu, fanya kazi nyingi. Jioni unarudi, sehemu ya kwanza ni kufunga ripoti. Umeuza ngapi, ambaye ulinunua kwa ngapi na unapata ngapi. Tunapokuja kanisani ili kujenga imani yetu, na tunaporudi lazima turudi na ile kilicho ulichokifuata. Na ni jambo baya na la aibu kama mtu mzima umekwenda kanisani lakini hujarudi na kile ulichokifuata. Ni kitu kisichofaa. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume anasema ule mlango wa 9 na mstari wa 36. Anasema, na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Thabita, tafsiri yake Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizotoa. Kawa siku zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wakasimama karibu wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo zile alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Thabita, ondoka. Na akafumbua macho yake, alipomwona akajiinua akaketi, akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamweka mbele yao yu hai.
Kajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Mwanamke huyu anaishi kwa matendo mema, anaitwa Dorcas. Matendo mema, aligusa maisha ya watu, gusa maisha ya watu kwa matendo mema, watu wakampenda, watu wakamheshimu. Maandiko yanasema ikatokea akaugua akafa. Kila mmoja anakumbuka yale matendo mema. Baada ya kufa kwake watu wamefadhaika sana, wameyakumbuka matendo yake. Wanamtuma mtu Yafa kwa Petro kwamba usikawie kuja kwetu, uje. Alipofika, kitu cha kwanza ni kuyazungumza matendo mema aliyoishi. Sasa hivi watu wanaishi majirani, kila mmoja anamwangalia mwenzake, angetamani huyo asiishi, angetamani ahame, angetamani hivi. Wengine wanazaliwa na mama mmoja, wanagombana ardhi, wanagombana vimbuzi, wanagombana mpaka wanawake, wanagombana vitu vidogo vidogo vingi. Hakuna mtu aliyewahi kumwonyesha ndugu yake wa kunyonya matendo mema, rafiki yake matendo mema. Hakuna mtu ambaye leo anakumbukwa na jirani yake kwa matendo mema. Kwa nini jamii imegeuka na kuharibika hivi hata kiasi kwamba hakuna mtu akiondoka, unakuwa mtendaji wa kijiji, mtaa, unafanya kazi, umeumiza watu, unachukua rushwa, unadhulumu, unafanya vitu vya ovyo. Basi watu wamechoka na wewe, hata ukiondoka watu wanasema ameondoka. Hawaamini kama umehamishwa, hawaamini kama umestaafu, hawaamini kama umeacha kazi, hawaamini kama umefukuzwa kazi. Wanaogopa, wanafikiri na kesho utarudi, kwa sababu ulishindwa kuishi kwa matendo mema. Ubinafsi, hali ya kujilinda kwa kujinufaisha, unanyang'anya hiki, unanyang'anya kile, unanyang'anya kile. Ule unyang'anyi wote unaofanya, unaona unapata, lakini matendo mabaya. Jamii inayokuzunguka wewe imejaa uchungu wa machozi, watu wameumizwa, rushwa, faini za hovyo tu, watu wanafainishwa na nini, watu wanabambikiziwa kesi. Kwa nini msifanye matendo mema kwa nafasi mlionayo? Unagombana na mtu, unataka ahame kijiji, unataka auzie nyumba, unambambikizia kesi, unaingia kwa mke wa mtu, unafanya vitu vya hovyo tu. Huu mtu wa hovyo tu. Lakini matendo yako yatakwenda na wewe jehanamu ya moto. Jehanamu ya moto. Acha kabisa, utubu, ugairi. Ishi matendo mema sawasawa na neno la Mungu. Maana huyu mama katika kufariki kwake watu walilia, waliomboleza, waliyakumbuka matendo yake mema. Utasa utakumbuka kitu gani? Ukiondoka watu wanafanya tafrija ndogo baada ya kuhamishwa, baada ya kupata matatizo, baada ya kufariki. Watu wanarudi mjini mwao wanasema, sasa tutakula sherehe, sasa tutapumzika, sasa yule mtu mbaya hayuko miongoni mwetu. Na sasa hivi kuna vijana wadogo wanaanza kazi, maafisa wa serikali, serikali imewaamini, Mheshimiwa Rais na serikali yake imewaamini, wamewapa ajira, lakini maisha yao yote, matarajio yao yote ni kuingia leo na kuwa matajiri wa kesho, haraka haraka tu. Na alafu baada ya kutajirika kesho unaenda wapi? Maisha yapo humu. Usiishi maisha ambayo inakinzana na neno la Mungu. Tafadhali nikushukuru, nikushauri, ishi matendo mema. Hebu chukua kile ambacho ni haki yako leo, kula na familia yako. Mwamini Mungu, piga magoti, mtegemee Mungu, heshimu neno la Mungu, nenda kanisani. Umeokoka. Kama hujaokoka, tafuta nafasi ya kuokoka. Ikiwa umeokoka, mwekee Mungu nadhiri. Omba kile unachokitaka kwa Mungu. Mungu atakufungulia milango. Pale ambapo wewe ni mtendaji, pale ambapo wewe ni afisa mfano, pale ambapo wewe ni askari, unaweza kujikuta unafanya kazi nzuri ya askari, umetengeneza ringi ya marafiki wazuri tu. Unalima, unafuga mifugo yako iko kwa watu.
Hata ukihamishwa unaacha zaidi ya mbuzi 30, zaidi ya ng'ombe 20. Kesho unajikuta unalima, unavuna. Lakini hii ya kuamua kunyang'anya, unatumia nguvu kubwa, unanyanyasa watu, unageuza geuza sheria, unabambukizia watu makosa ili uishi unavyotaka. Alafu wewe unasema, ukiulizwa unasema mimi ni Mkristo, mimi dini yangu mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Sasa unamdanganya nani? Maana hayo matendo yamekufa, sio matendo mema. Tunatamani watu waishi kwa matendo mema. Kitabu cha Yakobo cha Tito mlango wa 2 mstari wa 7 anasema, katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Hakuna kitu cha maana kama kutunza neno la Mungu na kukaa pamoja na Mungu. Wengi wanashindwa, wanaishia kujua neno la Mungu, kuhubiri neno la Mungu, afu wanaishi mbali na Mungu. Ni jambo la fedheha sana sana. Katika kitabu cha Tito mlango wa 3 mstari wa 14 neno la Mungu linasema watu wetu na wajifunze kudumu katika matendo mema kwa matumizi ya lazima, ili wasiwe hawana matunda. Ni vizuri mtu wa Mungu ukaishi kwa matendo mema, na hakuna kitu cha msingi kama kuwagusa watu kwa huruma na kwa upendo na kwa matendo mema. Unaona ni shida sana kuwa rafiki wa watu, kuwatumikia watu. Unataka ufanye kazi ya watu kwa maslahi yako tu tu, si zaidi ya hapo. Jamii inachoka na wewe, unakuwa mzigo mkubwa kabisa, unakuwa mtendaji mzigo, unakuwa askari polisi mzigo, unakuwa hakimu mzigo, unakuwa afisa mzigo, unakuwa afisa kilimo mzigo, unakuwa nani mzigo, unakuwa kiongozi wa kijiji mzigo, kwa sababu unaishi kwa ajili yako. Matendo mema, ishi kwa ajili ya wengine. Kila siku tafuta nafasi ya kuwatumikia watu, gusa maisha ya watu, ishi, jaa matendo mema. Mungu atakubariki kwa sababu hiyo ndio amri ya Mungu kwako. Mungu atakubariki kwa sababu hilo ndilo neno la Mungu kwako, na kwa hiyo utakuwa una sababu ya kuishi. Hata watu wa Mungu wanakulilia uishi, hata watu wanaomba Mungu akupe siku za kuishi, uishi, kwa sababu umebeba maisha yao, unawatumikia, umewagusa, umewajali. Ukiwa daktari, wahudumie watu pale watu wanapokuja. Kuna madaktari sasa ni wahovyo kabisa, madaktari vijana. Mgonjwa anakuja hapa, yeye badala ya kushughulika na wagonjwa wale, anapita mdada mrembo hapa, anasahau. Mimi nimewahi kwenda hospitali moja, hospitali ya KCMC pale, siku hiyo, siku za nyuma, nikachukia sana hata kurudi pale KCMC. Kwa sababu yule daktari aliyenihudumia kwanza aliniandikia mashine ambayo kwa muda wa miaka 3 haijafanya kazi, anajua ni mbovu. Lakini wakati niko pale aliniacha. Na nimefika pale nimevaa vizuri, nimevaa na kola za kichungaji, nimekaa pale. Hadi akaona mdemu mmoja anaanza kumuita yule mdada, wakaanza kutaniana, wakaanza kuongea, nimekaa tu hapo, wakaongea, anamaliza, mzee nikusaidie nini? Huu ni utumishi wa kipumbavu. Msipeleke utoto kazini, msipeleke utoto kwenye traffic, usipeleke utoto kwenye polisi, usipeleke utoto kwa wagonjwa hospitalini au kwenye ofisi. Watu ni wazima, wana saikolojia, wanakutambua wewe ni mpumbavu, tena wewe ni mpuuzi asiye na akili. Tumia vizuri akili yako, jali watu, tumia muda wako kwa nidhamu, jijengee nidhamu, watumikie watu. Hayo ni matendo mema. Hayo ndio matendo ya muhimu sana. Jamii yote duniani, kila mtu anapokuja kwenye huduma anataka utendewe matendo mema. Je, wewe kwa mfano umekwenda mahali na wewe unahitaji huduma fulani, utendewe hivi, unajisikiaje? Mimi yule daktari akaniandikia hiyo mashine, nilimweleza hali yangu ya afya na nini, akaniandikia mashine, nikaenda nikamrudia kwa sababu nimeambiwa mashine hii ni mbovu miaka 3. Niliporudi kwake ananiambia kazi yangu nimeshamaliza. Hayo ni majibu ya kuhudumia wagonjwa. Huyu ni daktari, anaponya, anaua. Wapenzi wa kipindi cha Neno la Mungu, ishini kwa matendo mema. Bwana wetu Yesu alipoishi duniani, maisha yake yalikuwa kielelezo cha matendo mema. Usiku na mchana aliwatumikia watu, alikuwa mtumishi wa watu. Akasema mwana wa Adamu hakuja kutumika, hakuja kutumikiwa, bali kutumika. Ni vizuri tukalijua hilo katika usahihi.
Maana na unajua wale watu wenye shida wanahitaji kuguswa na wewe. Ukiangalia katika Galatia ule mlango wa pili, wakati tunafikia mwisho sana, tumekaribia karibu na mwisho, kwenye Wagalatia ule mlango wa pili, mstari wa 9. Mstari wa 9 Paulo anasema, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa ya kuwa ni nguzo, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Mstari wa 10 anasema, ila neno moja tu walitutaka, tuwakumbuke maskini, nami neno hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Hawa ni mitume sasa, wamepata mwito, wanakwenda kuhubiri. Paulo kama Saul amekaa kanisa la Antiokia ya Sham miaka zaidi ya 15. Mitume hawakumkubali haraka. Paulo alipata wakati mgumu sana, lakini anapata wito rasmi. Yeye na Barnaba wanaliacha ile kanisa kwa wachungaji wengine pale Antiokia, ambalo ni kanisa lenye mchanganyiko wa mataifa, sio ya Kiyahudi peke yake. Wanapoenda kwenye huduma, Paulo anasema baadaye walilazimika kwenda kuwaona mitume ili wawape go ahead, kwa sababu hao ndio wenye mamlaka ya kanisa. Paulo anasema lakini walitupa mkono wa shirika. Maana yake mkono wa shirika ni kuwatambua, kuwakubali na kuwapa msaada wa kifedha. Lakini anasema wakawapa na sharti, usiwapite maskini. Mwajali kanisa, lazima mkifungua muangalie maskini. Maskini ni nani? Maskini ni watu waliopungukiwa viungo. Maskini pia ni watu wajane waliopitwa na wakati ambao umri umeenda zaidi ya miaka 60 na hana mtu ambaye anamtegemea. Hawa ni maskini. Paulo anasema nimekuwa na bidii ya kufanya hilo kwa muda mrefu wa huduma yangu. Hayo na yote ni matendo mema, kitu cha maana sana. Kama utashindwa kuishi matendo mema na ungetaka utendewe ili kwa sababu hiyo unakaa ukiwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao kwa kupitia cheo chako, basi utaondoka ukiwa kama mfu, ukiwa umeokota okota, na mwisho wa siku zitaisha na huna rafiki na una laana nyingi, watu wanakulaumu, watu wananungunika nyuma yako. Wanangu, yaishini matendo mema. Uwe daktari mwenye huruma, wahudumie watu, wahudumie watu. Ukiwa kazini usiingize agenda nyingine mle kazini za mahusiano za aina nyingine. Tena ukimwona mtu amekuja hapo, usigeuze nafasi hiyo kumtaka msichana ama kwa namna yoyote kuiba kitu chochote cha huduma yako ya kazini. Tumikieni watu, watunzeni, wajalini. Mungu ana zawadi nyingi kwa ajili yenu kuliko kile mnachotaka kuchukua kwa haraka, kesho kimepotea. Iwe hivyo kwa mtendaji, kwa polisi, iwe hivyo kwa waziri. Niseme kidogo na ndugu zangu wa bunge ambao wana nafasi kubwa, waheshimiwa, wanazunguka umma, watakula ugali wa mtama, watakunywa uji, watakunywa mpaka pombe kwa kujenga mahusiano kipindi wanataka zile kura. Wakipata zile kura wanabadilisha laini za simu, badilisha namba zao. Hata wakati mwingine tena wakapata nafasi ya waziri, ndio balaa. Wanachagua watu wakawapigia simu, wengine wapati namba, wanasema nina kazi nyingi. Basi na Bwana akuondolee kama hiyo kazi inakusumbua. Kazi nyingi gani? Wakati sisi tulikupa kura ndio kazi tuliokupa. Leo upokei simu, wa maskini huwasikii, wale wenye nguvu marafiki, ndugu zako, watu 20 kijijini au 50 ndio watu unaopigiana simu. Wengine wote hizo kura 50 zilikuvusha kama wewe sio mpuuzi kabisa kabisa. Hizo kura 50 zilitosha kufanya wewe kuwa mbunge hata ukapata waziri. Warudie watu wako, wapende, wathamini. Biblia inasema jiwekee alama za njia. Watu wote ambao hawajui wanakotoka, hawajui wanakoenda. Jitahidi kujua unakotoka, tunza uliko, jitahidi kujiandaa unakoenda, na Mungu atakushika mkono kabisa, kwa sababu kama moyo wako umekengeuka, haujali hao watu waliokubeba, basi kesho utarudi wapi? Kwenye kitabu cha tunamaliza kwenye kitabu cha Kutoka 22:25 anasema, ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja nawe, usiwe kwake mfano wa mwenye kumdai, wala hutamwandikia faida.
Matendo mema ina gharama nyingi. Mtu anakuja kwako anakuomba, namwambia utalipa na riba, na wewe unamwona kabisa alikuja akiwa hana, si bora hata alipe ya kwako basi. Unambambikizia riba kubwa, alafu unadai kwa nguvu, unataka umnyang'anye. Atafanya nini? Mwisho wa siku auze na watoto, ama aje akawe mtumwa nyumbani kwako. Ninyi mlio na akiba ya vitu, ninyi mlio na baraka leo, msitumie nafasi yoyote ile kumuumiza mtu. Ni bora umnyime kama umechagua hivyo, lakini isingefaa. Kama unamsaidia msaidie, na kama unamkopesha akupe yako. Ukimwekea riba, maana yake hatoki, atabaki kuwa mtumwa wako maisha yake yote. Ndugu zangu wapenzi, furaha yangu ni kuishi matendo mema. Neno la Mungu linatutaka sisi tuyaishi matendo, maisha matendo mema. Sauti ya Mungu kila siku inatoka mashariki na magharibi ikitutaka tuishi matendo mema. Na nitafurahi kusikia kwamba watu wa Mungu wanapokea maneno haya. Na mimi naomba mjitahidi, msinichukie kwa sababu nawapa mafundisho ya kweli. Naomba muni comment, muni subscribe, muni like. Naomba ushirikiano wenu, mwashirikisha na wengine. Kipindi hiki ni muhimu sana kwenu, ni afya ya mioyo yenu na ya akili zenu. Bwana Mungu wa majeshi awabariki sana, alibariki neno lake na neno la Bwana litaendelea. Amen. Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa upendo, kwa ukarimu, kwa huruma na kwa neema uliyoweka juu yetu. Najiweka wakfu kwako kwa neema nyingi, ukitubariki na kututunza. Bariki neno hili, bariki wasikilizaji wangu katika jina la Yesu. Amen.